Kiongozi yetu Mheshimiwa Rais Ruto, wakati alikuwa anatuitisha kura, kama mimi nilipigia yeye kura, alituahidi akasema atajenga mambawa inji iwe na iweze kuwa na chakula na shida ipungue kupitia kwa ukulima. Lakini nilishangaa sana wakati nilikingojea tujengewe mambawa, yeye nilisikia affordable housing, nikashindwa. Hiyo ilikuwa kwa ile sera, na sikusikia hiyo mwanzo. Hiyo ni kitu ambaye wengi wetu, mimi nikiwa mmoja wao, mwananchi Mkenya, nilisikia mbaya sana, kwa maana hiyo affordable housing ni ya wachache. Kenya tuko wengi, hatuwezi jengewa manyumba na kila mtu ako kwake amejijengea nyumba. Kwa nini tusitoshanishwe level moja, tujengewe mambawa, kila mtu alime, unaona? Na vitu kama hii SHA iondolewe, shule tusaidiwe vile tulikuwa tunasaidiwa wakati ya Moi, hata kama ni harambee, watoto wanasoma, chakula iko. Wakati ya Moi, unafikiri, unakumbuka watoto walikuwa wanakunywa maziwa. Leo hii watoto wengi wanalala njaa, wanaamuka kanaenda shule. Mtoto anaweza kusikia kitu akiwa na njaa? Hakuna. Hiyo yote waangalie na wajue hao ndio tegemeo letu, ndio tunaangalia watuongoze na watuongoze, tufurahie uongozi. Mimi yangu nasema Bwana Mheshimiwa Ruto ni kiongozi wetu na tunampenda. Kama angehisi aone ile pesa wanatumia au viongozi kwa mwezi ni pesa ngapi, na sisi ukija kupata shilingi 1,000 hivi mwisho wa mwezi ni ngumu. Unapata mwisho wa mwezi imefika, hauna hata shilingi 1,000, unadaiwa, unatakiwa kulipa nyumba, unakaa hata ile ya bei ya chini kabisa ya shilingi 1,000 ya matope ndio nakaa na ni ya 1,000, na hata inakosa chakula. Unataka kukula, watoto wanataka kukula, wanataka kusoma, wanataka kuvaa. Sasa hii ni maisha gani sisi tumewekea sisi wa Kenya?
Umesema kwamba kwa sasa unaona maisha ni magumu sana na tunapoelekea mwaka wa uchaguzi 2027 imekaribia. Kwako unaona utabadilisha hii serikali ama ni yepi ambayo unaweza sema wabadilishe?
Mimi nikisema kubadilisha serikali hiyo haitakuwa solution, kwa maana nyani yote ni moja. Ukitoa nyani msituni ilete hapa, ati utoe ile iko hapa, hii itafanya mzuri, hiyo ni bure. Yote ni moja.
Moja.
Ile kitu ya maana ni hao viongozi wetu waone shida ya wananchi, watuongoze vizuri. Sisi hatutaki ati wewe ni mbaya toka, hapana. Pandisha uongozi, sikia kilio cha wananchi, uwaongoze vile wanataka, uwafanyie vile wanataka. We endelea kutuongoza, sisi hatuna shida. Unaona, kama nasikia mambunge wanalipangwa shilingi 800,000, mimi sijui 800 na 1,000 ile tuseme ile mtu wa chini analipwa shilingi kama ma watchman wanalipwa 9,000. 9,000 mtu anafanya kazi miaka miezi siku 10 ya 30 anapata mshahara ya 9,000. Hiyo 9,000 ndio iko chakula, ndio iko rendi, ndio anasomesha. Unasikia juzi hii wale kama mimi nilihangaika sana juu niko na mtoto ako grade 10, ili nigharimu 50,000. Hata Mungu ni mwema, maanake hiyo mtoto ako shule, hata sijui hii kazi yangu, unaona hii ya kushona viatu, kuwashonea viatu, repair piraka. Mimi Mungu anione na mimi nasimama na Mungu, maanake yeye ndiye anasibisha kila mtu. Au viongozi hawajui shida yetu, tuko na.